Sote tunatambua ya kwamba wananchi Yanga Sports Club tayari wamekwisha kuwasili nchini Tanzania. Hii ni mara baada ya kupoteza mchezo wake wa ugenini kunako ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini ameonekana afisa habari wa timu ya wananchi Ally Kamwe, kuna maneno akiandika na kuzungumza namna gani ambapo anaendelea kuwatia moyo wananchi, lakini akiwaaminisha kwamba jambo litakwenda kukaa sawa, ni mapito tu ya muda ambao unapitia, lakini wananchi bado wana matumaini na imani ya kwamba wataendelea kufanya vyema kama ambavyo walikuwa wanafanya kwenye misimu mbalimbali iliyopita huko nyuma. Na tumeshuhudia pia namna ambavyo Ally Kamwe alikuwa ameandika siku moja iliyopita kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa tumepoteza pambano lingine, lakini bado tuko katikati kwenye uwanja wa vita. Hatutakiwi kuweka vichwa vyetu chini kwa sasa. Kuna pointi 12 muhimu mbele za kupambania. Hakuna kukata tamaa na hakuna kuchoka, wananchi wenzangu. Tunaweza kabisa kubadili kila kitu kwenye kundi letu. Respect kwa mashabiki wa Yanga mnaoanza safari kwa njia ya basi kuelekea Lubumbashi, Kongo kwa ajili ya kuisupport timu yetu kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe. Kitaeleweka tu. Akiandika hivyo, lakini pia baada ya kufika jijini Dar es Salaam aliandika alhamdulillah, kisha akaandika ya kwamba tumefika Dar es Salaam salama na maandalizi ya kwenda kutafuta pointi tatu kule Lubumbashi yanaanza mara moja. Hakuna kuchoka. Ni miongoni mwa kauli ambayo ameitumia kwenye kipindi cha hivi karibuni akisema kwamba TP Mazembe ambao wao walipoteza mchezo wao wakiwa ugenini dhidi ya Al Hilal wakifungwa mabao 2-1, nao pia ni miongoni mwa timu ambazo zina kibarua kizito kwelikweli, kwa sababu wao wanashika nafasi ya tatu wakiwa na alama zao mbili juu pale ikiwa Al Hilal, kisha anafuata mpinzani MC Alger ambaye ameonekana kubeba takriban alama 4, Al Hilal ikiwa na alama zake 6 kwenye mechi mbili, Mazembe ana alama zake mbili, wakati Yanga hana alama yoyote. Lakini bado matumaini yanaendelea kuwekwa kwa wananchi wakiamini ya kwamba kikosi cha kwenda kufanya maajabu, kikosi cha kwenda kumuua TP Mazembe pale kwake Lubumbashi inawezekana, na hilo pia linawezekana bwana mwananchi. Lakini tuambie kwenye comments hapo chini unaiona Yanga ikifanya vyema kwenye michezo inayofuata ya ligi ya mabingwa barani Afrika.